Ndugu kwa dada, Mungu ambariki sana. Karibu katika ushirika wa asubuhi na mjisikie kuwa huru. Hii ni mara ya kwanza mimi kuja huku Central. Sijai kuja huku Central. Kwa tunapita tukienda Nairobi tu kule. Kwa hivyo karibu kwa ushirika na mjisikie kuwa huru. Mjisikie kuwa huru. Mungu ambariki sana. Kwa hivyo natumai inasikika. Okay. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tunataka tumshukuru Mungu kabla hatujasoma neno. Tuamini. Bwana Mwokozi, mwandishi wa neno hili Bwana, tunakuja Bwana miguuni pako, tunanyenyekea Bwana kwa ajili Bwana kusikia sauti kutoka kwako, na Bwana ukaweze kusikika mahali hapa Bwana. Ulisema kipawa ni kuondoka njiani ili Bwana mwenyewe ukachukua usukani. Bwana niondoke njiani Bwana, ukaweze kuwa mnenaji mkuu katikati yetu Bwana. Neno hili ambalo Bwana litaweza kunenwa liwe baraka katika nafsi zetu Bwana. Bariki wa ndugu, bariki wa dada, hata watoto wadogo, kaendelee kuwabariki tena. Hata walio dhaifu katika miili yao Bwana, kupigwa kwako tuliweza kupona. Shuka Bwana ukaweze kuisha maandiko haya ambayo tunakusoma Bwana, ili Bwana nafsi zetu zikaendelea kufufuliwa zaidi na tusonge katika uwepo wako Bwana. Asante kwa maana nalibariki neno hili Bwana, na katika jina la Bwana Yesu Kristo mwana wa Adamu, na kwamba tunakuamini. Nitasoma Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, na kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Mungu ambariki sana. Unaweza keti. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ni ujumbe huu nimehubiri kwa muda mrefu, hata kwa mtandao nimehubiri. Lakini sasa tutaendelea kufunga mwaka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ni ujumbe wa kufunga mwaka. Nadhani itasikika vizuri, sikie sana. Kwa hivyo anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni na akisema, nimeapa kwa nafsi yangu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa maana hawezi kuamini binadamu, yeye mwenyewe anajiapia katika nafsi yake. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa maana mwanadamu anapopewa neno au anapopewa agano analivunja, lakini Mungu mwenyewe akishasema kitu hawezi akavunja. Kwa hivyo anasema, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Unaona? Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Sawa. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Wakati mwaminio ametii sauti ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Si kutii na kufanya hivi, kutii ni ile hali. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hali kufuata maagizo ya Mungu na kuamini hilo neno. Ukishaamini neno umetii sauti hiyo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nitasoma pia nitasoma kitabu cha Wagalatia 3